Al Huda, mwongozo wa jamii.
تقدست عن الأشباه ذاته ودلت على وجوده آياته ومخلوقاته. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Atukuke Mola wa ulimwengu na msifu na mtukuza Allah. Mwenyezi Mungu hafanani na yote katika ulimwengu, alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake na nguvu zake. Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Muhammad ibn Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimimikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, nakuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekeni usia bora ndani ya Qur'ani ni kumwogopa yeye. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliohusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Amesema hivyo Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu waumini, hii dunia tunakwenda na tutaondoka. Amezungumza Umar ibn Abdul Aziz, ayuha nasu ilamu annakum ma khuliqtum lilfana innama khuliqtum lilbaqa wa satunqaluna min darin ila dar. Enyi binadamu, tambueni ya kuwa mmeumbwa, hamkuumbwa kwa sababu ya hii dunia, hapana, bali mmeumbwa kwa sababu ya akhira. Wasatunqaluna min darin ila dar, na mtahamishwa nyumba kuelekea nyingine. Mtatoka hapa duniani kisha mtakwenda akhira, na hapo ndipo yashibu lwildana shiba, watu watazeeka kabla ya wakati wenyewe. Ulifanya makosa, utakutana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, ndugu zangu waumini, inna hadhihi dunya hulwatun khudra. Maneno kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuambia Muislamu, anakufahamisha muumini, hii dunia hulwatun khudra, dunia ina ni tamu na ina rangi ya kibichi. Hii dunia ni tamu, utakaa hutaki kuondoka, na wale waliondoka hawataki, waliondoka hawataki. Ndivyo ilivyo dunia. Mungu akitaka kuchukua unagoma, na umri ukirepa unagoma, unaonekana tu mi bado bado kabisa. Inna hadhihi dunya hulwatun khudra, dunia ni tamu kwelikweli, na pia ina rangi ya kibichi. Dunia inavutia, dunia inafurahisha, dunia inawafurahisha wale ambao wana mtazamo mfinyu. Dunia hiyo hulwatun khudra, na ina rangi mbichi, ina rangi ya kibichi. Hii rangi kila mtu anafurahishwa nayo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa innaha mustakhlifukum biha, na Mwenyezi Mungu atakupeni hiyo dunia, utaishi unakaa kwenye amani, unakaa baina ya familia yako, unakaa na majirani zako, unakaa na wazazi wako, unakaa na kaka zako, unakaa kwenye amani. Mwenyezi Mungu anakufungulieni. Wa inna Allaha mustakhlifukum biha fayanzuru kaifa ta'malun. Mungu malengo tu anataka aone unafanya nini, utafanya nini binadamu. Je, utamkumbuka Allah au utampinga Allah? Je, utamwabudu Allah au utamshirikisha Allah? Je, utasoma Qur'ani au utapuuza Qur'ani? Je, utatoa sadaka au hutatoa sadaka? Je, utakaa umjue Rabbul Izzati wal Jalal au bado ukingani na taswifi, bado miaka inakuja huko mbele nitamwabudu? Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu ameifungua dunia kwako. Ujione mimi nina afya nzuri, ukae ukijitazama, hii afya yangu nzuri, ipo siku mimi nitaikosa, acha nikuabudu Allah. Leo mimi nimefikia etape ya ujana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sitaki niwe kongwe ndo nije kukuabudu. Hapana, na kuabudu bado nina nguvu zangu mie. Ndugu zangu waumini, hivyo ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufahamisha. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Waislamu, kadhalika naqussu alayka min anba'i rusul. Muhammadi, Huwa nakusimulia visa vya waliotangulia, linuthabita bihi fuadaka, ili nikukaze nafsi yako, unitambue, unijue, uniheshimu, uniabudu, unitukuze. Malengo tu nakupa visa vya waliotangulia. Habari za magonjwa ziko ndani ya Qur'ani. Mtume Ayubu aliumwa hata jafahu al-aqrabun, mpaka watu wake wa karibu wakamkimbia. Habari za maisha mazito na magumu ndani ya Qur'ani. Habari za mtu kubanwa ndani ya Qur'ani Yunusi. Habari za mtu kukimbizwa kwao ndani ya Qur'ani Yusufu. Habari kemkemu utazikuta, kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuambia usidhani kuwa we ni wa kwanza. Hapana, kama una maisha magumu kuna watu walipita wakabanwa na maisha. Kama una matatizo ya magonjwa kuna watu walipita magonjwa yakawasumbua, we si wa kwanza. Kwa ndugu zangu waumini, visa vyote hivi Mwenyezi Mungu anaviweka katika Qur'ani, anakutaka uwe makini, umtambue na umjue. Leo mafuriko, Mwenyezi Mungu anakutaka ujue neema ulionayo. Wengine wanalala kwenye maji, wewe bado unakaa katika starehe. Wewe wengine wako na zilzala na volka, lakini wewe bado umekaa vizuri baina usratika, baina ya familia yako. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alitaka, na anakusimulia matokeo. Ibadallah, katika kitabu Majani Adabi kipo kisa ambacho kilimgusi kijana mwenzako mwenye umri kama wewe. Waislamu watukufu, ni mtu ambaye aliishi katika mji wa Baghdad, akawa Mwenyezi Mungu kamfungulia dunia, atatul amwal, mali zikajaa, kizazi kikagoma, mali zimo, halafu kizazi kimegoma. Mke wake akajifungua mtoto mmoja dhakaran, mwanamume. Taalaka bihi waliduhu, baba yake akaona ya kuwa yote maisha yangu ni kwa huyu kijana wangu, akampa, akamvika, akamwezesha kijana awe na maisha rafahiyatul haya, maisha bora. Kijana amekuwa mali hizo, baba anamtazama kijana akasema, ngoja nikufunze biashara na kutuma katika biladu Sindi, nenda ukasome ile Asia ya kule chini, kule Azii, Vietnamu, Singapore na kwingine. Anamwambia nenda ukasome biashara ili upate kuboresha mali zako hizi baada wafati, baada ya mimi kuwa nimeondoka. Kijana akawa ameandaliwa safari yake, mzee anamwekea watu wa kwenda wanamlinda, akamwekea chakula, akamwekea chombo cha ndani ya maji, safina ambayo itampeleka kutoka Iraq inamfikisha kule biladu Sindi. Kijana anaianza safari. Alivyoianza safari imechukua muda wa siku 8. Siku ya 9 itarabat bihimul amwaje, wimbi la bahari linaipiga meli, meli inasambuka. Tayari kijana akawa ameng'ang'ania katika mbao ambayo ilikuwa imekaa pembeni, akaing'ang'ania. Watu wote wamekufa, kijana ameokoka mmoja. Wimbi limempeleka mpaka ufukweni mwa bahari. Amekaa kijana amepoteza fahamu, hajui atafanya nini, fahamu hazipo. Alivyoamka, ntabaha min ghaflatihi, ameamka akakuta watu wamesimama, wameshambadili mavazi, amekaa anatazama heshima zote wanampa. Jeshi la hiyo nchi, jazira, hicho kijiji limekaa liko pale mbele limetulia. Kijana anatazama, kuna nini, mbona sielewi? Wakamwambia nahnu ashabu hadhihi aljazira, sisi ndio wenye hichi kijiji. Kila miaka mitatu huwa tunamaliku, tunampa ufalme mtu ambaye atakuja katika kijiji chetu anapitia baharini. Na hivi sasa tulikuwa tuna mfalme, kijiji chetu kilikuwa hakina yoyote ambaye atakiendesha. Wewe ndio umekuja, wewe ndio mfalme wetu. Na mfalme aliyokutwa tumemtupa katika kijiji naia, kijiji kiko mbali, maisha hayamo, maji hakuna, hakuna chakula, tumemtupa. Ni miaka mitatu tu. Hiya rasiduka, ndio mainite yako, ndio uwezo wako. Ukiweza kutumia vizuri miaka mitatu utaishi vizuri, na ukijisahau baada ya miaka mitatu tatika almania, kifo kitakunyemelea tu. Ndugu zangu waumini, kijana anakaa anafikiria, nilijua sasa dunia imefunguka zaidi, lakini ndio mtihani unakuja kuwa mkubwa. Kijana akawa amemshauri mtu mzima. Mtu mzima akamwambia, sikiliza kijana, hadhi aljazira tahta yadaika, hichi kijiji kiko chini ya mikono yako, Na wewe ndio unakiongoza jeshi lote linakusikia, yatamiruna biamrika, linasikia amri yako. Mali zote bankul markazi, banki kuu, wewe ndio unaimiliki kwa hivi sasa. Mimi ningekuomba tu kijana wangu, chukua pesa, waamrishe watu waende wakajenge katika kile kijiji ambacho utakachotupwa ndanimo, wakijenge, wakiwekee uhai, waweke mito, waweke visima, waweke uhai mashamba na vingine, waanze kukata mabarabara na wajenge majumba na uhamishe nusu ya watu waende huko ili wapate maisha. Kijana akamtazama mzee akaona ni kweli mwenye busara, Mwenyezi Mungu amesema kweli, alaysa fikum rajulun rashid, hivi hakuna watu wenye busara? Kijana alivyosikia usia wa mtu mzima akawa ameanza kufanyia kazi usia wake na ushauri. Anachukua pesa na wafundi anawapeleka katika kijiji, wanakwenda wanafanya kazi ambayo aliyowatuma. Jeshi linakwenda kuwasimamia, na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mwaka wa kwanza umekatika, mwaka wa pili umekatika, mwaka wa tatu umeondoka. Jeshi linamvua utawala. Jeshi lilivyomvua utawala, wanamvua viato, nguo, anaondolewa tijani ambayo alikuwa amevaa katika kichwa chake. Zile dhahabu zote walimpa, zote wanamnyang'anya, wanampeleka katika hicho kijiji, wanamtupa. Lakini kuna maisha waliompeleka, wanatazama maisha ya huku ni bora kuliko maisha ya kule. Maisha ya huku ambako tumempeleka kumtupa, mbona ni rahisi kuliko ya kule. Kijana akakaa na tabasamu, anatazama jinsi dunia, anaukumbuka ushauri, ma khaba man istashara, hawezi akaangamia yule ambaye alichukua ushauri. Kijana anatabasamu, rudieni sasa jeshi. Jeshi linagoma kurudi. Maisha mazuri, maisha yanakubali, yanaendana na matakwa yao wao. Hivyo ndivyo kijana aliandaa. Mnarudi au hamrudi? Jeshi linagoma kurudi, na wale walikuwa katika kile kijiji wanahamia huku. Kijana anaanza maisha yake mapya ya kuongoza walimwengu wenye fikra zilizokuwa mbaya. Tayari maisha yake haya amekuwa mfalme wa milele. Lakini wanachuoni wanakaa wanatazama, wakasema hichi kisa kina mafunzo kwa Muislamu. Huyu kijana alitoka Baghdad anakwenda katika biladu Sindi, siku 9, siku 8 zote ilikuwa ni amani, al-amnu wassalama, amani. Siku ya 9 palikuwa vurugu, watu walikufa waliokuwa wakimshindikiza. Wakasema wanachuoni, hizi ndizo siku ambazo anaziishi binadamu katika tumbo la mzazi wake. Utakaa miezi 9, mwezi wa 9 unafanya vurugu na mgomo, atalazimika kunywa vichungu ili utoke, atalazimika kuinama utoke, atalazimika kutumia vitu, ananisumbua kelele, anapiga mzazi, utatoka tu. Ndilo lile wimbi lilikuwepo baharini, ni vurugu, ni hali ya sintofahamu. Ile miezi 9 ile ndio uliishi katika tumbo la mzazi wako, unalazimika kutoka. Ukitoka unakuja duniani, utapata dunia, pesa utazipata. Ndugu zangu, maisha utayapata, utakula, utalala, utaishi maisha mazuri, labda na mke yupo. Ndugu zangu, utaishi na wazazi kwa amani, hata kama anakukera bado ni mzazi tu, hata kama ana usumbufu ni mzazi tu, ana huruma na wewe. Una familia maskini iko na wewe, utakufa watakustiri familia yako. Hii ndio dunia ile. Ile miaka 3 aliishi nayo kijana, aliishi katika rafahiyatul haya dunia, na Mtume akasema wa inna Allaha mustakhlifukum biha, Mwenyezi Mungu atakupeni hii dunia. Ndio leo ametupa dunia, tumekuja kusali na afya nzuri. Kuna watu hata kusali hawana uwezo. Kuna watu hata kutoka katika majumba yao hawana uwezo, makombora yanayopitia usiku na mchana, lakini Mungu kakupa huyo uwezo. Miaka 3 ya kijana na wahukumu, kisha utaondoka tu, la mahala. Wa hadhihi dunya la tabqa la ahadin wala yadumu ala hali laha shanu. Dunia hii haitobaki kwa yoyote, utaondoka tu, hata kama hautaki kuondoka, utaondoka tu, watakupeleka katika nafasi yako. Hii nafasi ndugu yangu, ima uende upigwe fimbo na mazito na majanga, Umo ndani ya kaburi au uishi maisha bora. Ni mawili tu utayachagua wewe huko katika dunia yako. Leo Waislamu, nendeni mpitie makaburi yenu, myatizame, myaone jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katoa mawaidha kwa kila Muislamu. Maji yanapita makaburini, zile sanda tulistiriwa nazo zote zinaelea maskini. Hivyo ndivyo itakuwa hali yetu. Zile sanda ambazo walitustiri tukakaa mle, zote zinaelea. Maji yaliondoa zile maalimu, zile alama za zile kaburi, maji yaliondoa. Huku ndiko tutaishi nyakati na muda mrefu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufariki kwako hatoweza kusimamisha dunia isiendelee. Dunia itaendelea, utakaa humo adada sinin, miaka mingi. Na kama una matatizo, ulimwasi Mwenyezi Mungu, ulizini, ulikunywa pombe, ulimwasi Allah, ulifanya ushirikina, ulimpiga mwenzako, ulimwonea mwenzako, ulikula vitu vya ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, ulikula sadaka, ulipora vya Waislamu, uliua, ulitapeli Muislamu, ufahamu ya kuwa bisa alhayatu ni maisha mabaya unakwenda kupata. Ulimtukana, ulimteta, maisha mabaya utakwenda kupata. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsah. Ndugu zangu, siku hiyo kila nafsi itajua kile ilichokifanya, uzinifu wako ule, yale maisha yako uliyoyaishi katika zina, kuwazini watoto wa ndugu yako, kuwazini watoto wa binadamu, na kujipa neno ambalo umelibadili jina la baba yako eti sukari ya warembo. Haya utayakuta kule. Hapo ndipo utamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Utataka kurudi, wala tahina manas, hakuna njia ya kurudi. Utakaa huko miaka na milele, sababu tu umemkosea Allah, adhabu itakukuta miaka nenda rudi. Sababu umemkosea Allah, adhabu itakukuta ashiyata wa duha, ashia masaan wa sabaha, asubuhi na jioni. Ndugu yangu, rejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waja mliomkosea Allah, mliozini, mliotukana, mlioiba, wote mliomkosea Allah, msikati tamaa. Ipo nafasi ya kubadili ukurasa uwe mpya, turudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote kwa jumla. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfirullaha innahu kana lil awabina ghafura. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu waumini, inna saadata fi taqwa rabbikum jalla waala, kuishi maisha mazuri ni maisha tu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, muabudu Allah. Wa inna hadiya al-anbiya al-azam alqiyamu bil ibadat, na uongofu wa mitume waliokuja duniani ni kusimamisha ibada, ndo malengo makuu. Swali swala ya alfajiri jamaatan fi masajidi almuslimina, sala ya alfajiri muskitini, usithubutu kuiacha sala ya alfajiri. Mtume vipi anayeiacha sala ya alfajiri akaisalia nyumbani kwake? Mtume anamwambia laisa salatun athqala ala almunafiqina min alfajri wal isha, hakuna swala inawasumbua wanafiki kama swala ya alfajiri na sala ya isha. Ukiona usali sala ya alfajiri msikitini, ujifahamu wewe ni nani kuanzia hizi nyakati. Swalia msikitini Abdallah, jitahidi usimamishe swala zote tano, sali sunna, usisahau witri.
Swali swala ya alfajiri na kablia yake, rakatai kabla alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, raka mbili kabla ya alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Tenda wema, zungumza na watu maneno mazuri, waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri, maneno machafu na kuwateta watu, kuwatukana watu, kuwasengenya, yote haya utakwenda kuyajibu siku hiyo ambayo hutakuwa na jibu sahihi isipokuwa kama umemcha Allah na kumwabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu waumini, saada, happiness katika lugha zenu imo katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Soma kitabu chake Allah, tenda wema, zungumza na watu vizuri. Ndugu zangu, acha nikuwekeni sawa. Yuko tajiri, ni tajiri kweli kweli, anasikika, mnamtambua. Yupo tajiri anaitwa Femi Dangote, huyu mnamtambua, huyu anaishi Nigeria, ni mtu wa Nigeria, ni katika matajiri 10 wanaoongoza katika bara la Afrika, wana mapesa kweli kweli. Anakwambia niliishi nikatoa misaada ya kiserikali, lakini bado furaha sikuipata. Nikajitahidi nikawa nimenunua mameli na kwenda kwenye maosea makubwa makubwa, na kaa pale, wafanyakazi wananiletea ninachokitaka. Nilibadili wanawake bidon wasuda, weupe na weusi, bado maisha sikupata furaha, bado niko ule ule. Akanijia mtu ambaye alikuwa karibu na dini, akanambia, nisikilize, ningekuomba siku moja uandalie watu wale walemavu wale, wanunulie kinga ambazo zinatembea kwa kutumia jua ili wapate kupumzika. Wanasumbuka viumbe wa Mungu, wanatumia mikono, wanasumbuka. Nenda uwafanyie hivyo, huenda huko ndiko utapata saada, utaishi vyema duniani. Akakaa anajifikiria, akamtazama, akatabasamu. Tajiri mkubwa, tajiri ambaye mnamsikia anazungumza duniani, Dangote huyu ni katika 10 wanaongoza bara la Afrika, lakini hakupata saada, hakupata furaha duniani. Hata unywe pombe tajiri, unywe pombe eti ndio utapata furaha. Kuna wengine wanaondoa stresi kwa kunywa pombe. Mimi na matatizo, acha nikanywe pombe, ndio matatizo yanazidi. Wengine wanaondoa stresi kwa kuvuta bangi, matatizo ndio yanazidi. Wengine wanaondoa stresi, matatizo, acha nimfukuze mke wangu nione kuwa yatapunguka. Matatizo yanakuja kama goli la kona. Wengine wanajitahidi kukimbia, acha basi nihame mji, nende labda South Africa, nende Tanzania, nende nchi jirani. Matatizo bado yako pale pale. Dangote amekula maisha, bado matatizo. Amesikia ushauri, acha basi nifanye. Ameenda China, anawaambia kiwanda, nitengenezeni beskeli zaidi ya 10,000 zinatembezwa na jua, beskeli za vilema, wasisumbuki, wanachoka kutumia mikono, wasisumbuki. Wanamfanyia, analeta beskeli mwenyewe, anawagawia, anawagawia vilema, anawagawia vilema. Kuko kilema ambacho umri bado miaka 15, 16, kilivyofikishiwa ile beskeli kikawa kimeiweka pembeni, kikamfata yeye, ana shughuli, ameshamaliza kugawa, kinamnyemelea taratibu, kinajikongoji, kikamshika katika miguu yake, kinauvamia mguu. Bosi tajiri Dangote anaukokota mguu, kilema kimeuvuta. Siti wanaingia, ana watu wenye kumlinda. Serikali ilimpa jeshi, serikali inajitahidi kumlinda kwa sababu ni mtu lahu kalimatun masmua fi daula, ana neno akitamka linasikika. Lema kinauvuta mguu wa tajiri. Tajiri anawambia acheni nini, anakisikiliza kilema, anatazama chini Dangote anakisikiliza kilema, kinamwambia hapana, si kwamba nimetaka kusumbua, lakini kile ambacho kimenifanya nifanye hivi, nimekaa niko na utazama uso wako, nikataka na wewe unitazame, ili nikifika mbinguni nisikusahau, nikushukuru mbele ya Mungu Bwana Mola wa walimwengu. Dangote anasema niliishi na mapesa, niliishi na vyote, niliishi na ulimwengu wote, Neno moja limeniweka saada, limeniweka niishi vyema. Kila siku akikumbuka anajisikia faraja. Nikifika kwa Mungu, Allah, zungumzeni mazuri, acheni malumbano, umoja unahitajika, tendeni wema hata kama hamna mpango wa kwenda mbinguni. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmi aljumati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق ذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وأمير فهر وزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إن لنا في أجوف المقابر آباء وأمهات وجيرانا وجارات وإخوانا وأخوات. اللهم آنس في تلك البقاع وحشتهم، وارحم اللهم تحت الثرى غربتهم، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين.
Al Huda, mwongozo wa jamii.